Fresh kabisa.
Mambo mazuri kabisa.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea wapi?
Bwana, naitwa Duli Dulambo kutoka Boko Basiaya.
Eh bwana, mapema kabisa leo mnaonekana kama mnataka mfanye balaa lenu uwanjani.
Mapema kabisa kilele cha mwananchi, na sisi ndo wananchi. Lazima kwenye jambo letu hatuna jambo dogo siku zote.
Siku ya leo ungetamani kumuona nani ya uwanja?
Bwana, kabla ya uwanjani kwanza, kabla ya wachezaji, bwana, nimekuja kumwangalia Dogo Lema, nimekuja kumwangalia Pateni, nimekuja kumwangalia Zuhura Othmani Sudi, msanii wa chani huyu.
Ewa.
Hatari sana leo ndani. Shida tupu humo.
Shida tupu.
Yani leo ni kuruka kuzungusha antena tu yani. Unahakikisha kiungo chochote cha mwili kinacheza leo. Sio kama ndugu zetu wale wanatikisa vichwa tu wanaimba kama kwenye wedding. Sisi leo tumekuja kuburudika, yani ni kuruka tu. Singeli ama piano, singeli ama piano, hatari tupu humo ndani.
Siku ya jana usiku Ally Kamwe bwana, afisa habari wenu alisema kuwa leo kutakuwa kuna surprise package kutoka kwa Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wake. Unaweza ukahisi inaweza kazawadi gani kwa wananchi?
Bwana, zawadi kubwa ambayo mimi mpaka sasa hivi nawashukuru wananchi ni kutuletea wachezaji wa kutosha wenye quality. Yaani mpaka hapo mimi tarehe 16 sina wasiwasi. Nina AI midfielder hatari tupu anaitwa Doumbia, nimekuja kumwangalia yeye humo ndani. Hatari tupu baadaye humo.
Unatarajia mchezo unaenda kwa wa namna gani?
Of course leo tumekuja kuburudika kama alivyosema rais wetu jana. Leo ni kuburudika. Leo ni kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kumkanda Kolo tarehe 16. Yaani leo tunakuja kuwaoneshea kwa mbali kikosi cha msimu huu. Alafu tukutane tarehe 16 kuwanyoa kabisa wapinzani wetu.
Hao unawasemea Simba lakini sio kama hapo kinyonge. Umeona kikosi chao balaa lao la juzi.
Of course wamejitahidi kusajili na mimi niwahakikishie nafasi ya pili mwaka huu wanayo. Kwa sababu nikimwangalia Ibenge pale na Simba kidogo Simba anaweza akamsumbua. Ila kwenye nafasi ya kwanza, wasogee kabisa. Wasisogee kabisa hapo. Hatari tupu leo.
Kauli ya mwalimu wenu siku ya jana ya kusema kuwa siku za kutabasamu bado kwake hazijafika. Unaona kama siku gani atatabasamu mwalimu wenu?
Tarehe 16 lazima atabasamu. Kwa sababu hapo tarehe 16 mabao ya tiktaka yatapatikana, mabao ya vichwa, mabao ya mbali, alafu yale magoli kama anaofunga ya Ozil yatapatikana kwa mtaalamu Doumbia pale. AI midfielder, artificial intelligence midfielder, hatari tupu humo ndani.
Eh bwana, asante sana.
Poa poa.